Unazungumzia chuo cha Rungwe Moravian VTC, unazungumzia chuo ambacho kinapatikana ndani ya wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya hapa nchini Tanzania. Hapa nazungumzia katika kata ya Kiwira, kijiji cha Ilolo, lakini kitongoji kikifahamika kwa jina la Kisungu. Ni chuo ambacho kimebeba historia kubwa ndani ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini, lakini hususan kanisa la Moravian Tanzania kwa ujumla. Ni chuo cha kihistoria ambacho kimebeba historia yake tangu kuanzishwa kwake mwaka 1906 mpaka 1907. Ni chuo ambacho tunaita ni baba au mama wa vyuo vyote ambavyo vinamilikiwa na kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Pamoja na historia yake hiyo nzuri, pamoja na uzuri wake adhimu ambao utakwenda kuuona hivi punde, ni kukaribisha leo kuja kutembelea chuo chetu cha Rungwe Moravian VTC. Lakini kabla hujaja kutembelea, pia unaweza kusikiliza kile ambacho kinaendelea katika chuo chetu hiki ambacho kimsingi kitaaluma kinaendelea kutoa wanafunzi ambao kimsingi wanafanya vizuri sana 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 huko mtaani, lakini pia wakienda katika mashirika mbalimbali na makampuni wakifanya kile ambacho wanakipata kupitia chuo hiki hapa cha Rungwe Moravian VTC. Mimi nimekuja kutembea kwa niaba yako kwa siku hii ya leo, lakini kabla ya yote tuende moja kwa moja tukamsikilize mkuu wa chuo cha Rungwe Moravian VTC, ndugu yangu Mwandoloma Gwantwa John Mwandoloma, ambaye atakwenda kukielezea chuo hiki, alafu kisha tutakwenda madarasani kujua nini kinachoendelea. Mimi naitwa Jongo, twenzetu Rungwe Moravian VTC.
Nguvu na uweza ni vyake yeye. Mataifa yote njoni tumwimbie, makabila yote njoni tumtukuze. Hakuna aliye kama yeye, hakuna aliye kama yeye. Ni Yesu, wa kuabudiwa ni Yesu, wa kusifiwa ni Yesu pekee, wa kuabudiwa.
Kwa jina naitwa Gwantwa John Mwandoloma, ni mkuu wa chuo cha ufundi Rungwe Moravian, chuo ambacho kinamilikiwa na kanisa la Moravian jimbo la Kusini. Chuo chetu kama nilivyosema kinamilikiwa na kanisa la Moravian jimbo kuu la Kusini. Kilianzishwa mwaka 1906 na 7 na mishonari wa kwanza kutoka Ujerumani ambao walikuja huku mlimani kwa ajili ya kuendelesha Injili. Ndipo kipindi hiko chuo kilianzishwa, na hiki chuo kilipata usajili wake wa kwanza mwaka 1966 kupitia iliyokuwa Wizara ya Kazi, Maendeleo na Utumishi. Toka kipindi hiko chuo kimeendelea kutoa mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya useremala ambayo ndio ilikuwa mafunzo ya mwanzo kabisa wakati chuo kinaanzishwa. Lakini siku zilizozidi kwenda na kutokana na hitaji la taifa na maendeleo ya watu, chuo kiliongeza kozi mbalimbali ikiwemo ufundi umeme, ufundi magari na ufundi ushonaji. Mpaka sasa chuo kuna kozi nne ambazo zinatolewa hapa chuoni. Watu mbalimbali wamepita katika chuo hiki na wako sehemu mbalimbali kwenye kuajiriwa na kujiajiri. Chuo kimetoa wanafunzi wengi wa kike, wa kiume, matabaka mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za nchi hapa. Chuo vile vile kimekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuiangalia jamii ambayo yenye changamoto ya kimaisha na jamii ambayo inaishi mazingira magumu. Chuo kimekuwa na mpango kupitia kanisa, kupitia wafadhili mbalimbali kuwawezesha vijana ambao wako kwenye mazingira hatarishi na vijana ambao wenye ulemavu mbalimbali kupata mafunzo hapa chuoni. Chuo chetu kwa sasa kina usajili wa NACTVET ambao unaruhusu kufanya mafunzo kitaifa. Mpaka sasa chuo chetu kinatoa mafunzo ya ngazi ya pili, level 1 na level 2, ambapo level 2 mwanafunzi anakwenda kufanya mtihani wa taifa ambao unakuwa chini ya VETA na NACTVET. Baada ya hapo mwanafunzi kama akifaulu masomo yake yote anakuwa na uwezo wa kuendelea kusoma mafunzo ya ngazi ya tatu. Niwaombe Watanzania wenzangu, karibuni Chuo cha Ufundi Rungwe.
kwa ajili ya masomo na mafunzo ya ufundi ulio bora, lakini ufundi wa ushindani. Kama nilivyosema awali, chuo kimeanzishwa mwaka 1966. Watu wengi wamepita hapa katika chuo hiki. Ni chuo kimojawapo kikongwe hapa nchini. Chuo kinafundisha kufuata maadili yote ambayo yanatakiwa mwanafunzi awe nayo, maadili ya Kitanzania kwa mwanafunzi wa kike, mwanafunzi wa kiume, ambaye akitoka hapa anakwenda kuwa fundi bora kabisa. Tunatoa mafunzo yaliyo bora kwa njia zote, kwa njia ya kimtandao. Chuo kina laboratory kubwa tu ya kompyuta, wanafunzi wote wanajifunza kompyuta, walimu vile vile, pamoja ya kutumia nyenzo mbalimbali, lakini walimu wana access ya mtandao ambao upo hapa chuoni. Kuna free wifi ya kutumia hapa chuoni. Kwa hiyo wanafunzi wanaosoma hapa, walimu wanaotoa mafunzo wanapata mafunzo kwa njia zote mbili, njia ya mtandao na njia ya kawaida ambayo inajulikana kwa ajili ya kufundisha madarasani na hata practical za kawaida. Kwa hiyo elimu yetu ni bora, walimu wako bora, vitendea kazi viko bora na karakana zetu ziko bora. Mazingira yetu ya chuo ni rafiki. Kama nilivyosema awali, chuo chetu kipo jirani na Mlima Rungwe, kwenye mteremko wa Mlima Rungwe. Mazingira ni rafiki, hali ya hewa ni vizuri, chakula kinapatikana kwa wanafunzi, hakuna changamoto za magonjwa hapa na pale. Nipende kuomba Tanzania wenzangu, karibuni sana kwenye chuo chetu pendwa cha Rungwe Moravian VTC. Karibuni sana, asanteni.
Yesu. Mwenzenu, ninalo swali linalonitata, naomba kujibiwa nipate tulizo.
Umekwisha kumtazama mkuu wa chuo hiki cha Rungwe Moravian VTC. Hapa namzungumzia ndugu yangu John Gwantwa Mwandoloma ambaye ameelezea chuo hiki kwa urefu wake. Na nimekuja moja kwa moja katika darasa hili ambalo panaendeshwa fani ya ufundi cherehani mnaita, lakini tunasema ni ufundi ushonaji, ambao ni moja kati ya fani ambazo zinapatikana katika chuo hiki cha Rungwe Moravian VTC. Ni fani mojawapo ambayo inafanya vizuri sana kwa kukusanya wanafunzi wengi, lakini wakati huo huo nikujulishe tu kwamba wanafunzi wanaotoka katika fani hii wengi wao wanaenda kufanya vizuri sana huko wanakokwenda. Hapa nazungumzia mtaani, lakini pia nazungumzia katika maeneo ya makampuni na mashirika wanaofanyia kazi. Tuende moja kwa moja tumsikilize mwalimu ambaye yupo ndani ya chumba hiki ama yupo katika fani hii ya ushonaji, atatueleza mengi zaidi. Baadaye tutarudi, nitakwambia wapi nitakuwa.
Kwa majina naitwa Madamu Elena Emmanuel Chalwe, ni mwalimu wa fani ya ushonaji chuo cha Rungwe VTC. Hapa chuoni kwetu tunapokea wanafunzi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, wanakuwa hawaelewi chochote kuhusu kushona. Sisi tunamfanya mwanafunzi apate kuelewa, apate kuondoka na kitu chochote. Pia hatuachi hivi hivi wanafunzi, baada ya kumaliza mafunzo huwa wanaondoka na vitendea kazi vya kuanzia maisha huko mtaani. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wazazi kuleta wanafunzi katika chuo chetu Rungwe VTC. Karibuni sana, wanafunzi wanapata ubunifu na pia wanajiajiri wenyewe. Karibuni sana.
Hii ni moja kati ya mashine ambazo zinatumika kuwafundishia wanafunzi wa fani ya useremala hapa katika chuo cha Rungwe Moravian VTC. Kama nilivyokuwa nimekujuza hapo awali, lakini pia kama ulivyomsikia mkuu wa chuo chetu cha Rungwe Moravian VTC, hapa namzungumzia Gwantwa John Mwandoloma akizungumzia fani hii ya useremala. Lakini pia tutakwenda sasa kumwangalia ama kumsikiliza mwalimu ambaye anahusika moja kwa moja na ufundishaji wa vijana katika chuo hiki cha Rungwe Moravian VTC, hususan katika fani hii ya ufundi seremala. Moja kwa moja twende tukamtazame mwalimu kwa kile atakachokizungumza, alafu tutakaporudi tutahamia katika fani nyingine. Karibu sana Rungwe Moravian VTC, karibu sana katika fani hii ya useremala.
Kwa majina naitwa Amosi Lusekelo Mwakilasa, ni mwalimu wa Chuo cha Ufundi Rungwe, fani ya useremala. Katika fani yangu tunapokea wanafunzi wa kutoka sehemu mbalimbali wanaosomea fundi seremala. Baada ya mafunzo tunawapatia wanafunzi vifaa vya kuanzia kazi endapo wanapoenda mtaani ili wasaidie kwa kazi walioisomea.
Nawakaribisha walezi na wazazi kuleta watoto wao kujifunza chuo cha ufundi Rungwe. Kuna fani aina nyingi mbalimbali, zipo fani kama 4, lakini ya useremala. Karibuni sana.
Ukizungumzia Rungwe Moravian VTC pia unazungumzia maeneo ambayo panapatikana kozi ya ufundi magari. Hapa nilipo nipo chini, hapa wanasema underground. Nipo underground ambapo magari juu yangu hapa huwa yanasimama kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho. Hii ni garage ambayo ipo ndani ya chuo chetu cha Rungwe Moravian VTC. Garage hii ipo kwa ajili ya mambo mawili, kufanya marekebisho ya magari, lakini pia inatumika kama darasa la kufundishia wanafunzi kuhusiana na ishu zote zinazohusiana na magari. Kuhusiana na fani nzima hii, twende moja kwa moja tukamsikilize mwalimu na tukamtazame kile ambacho atakuwa anatuambia kuhusiana na kozi hii ya magari. Alafu baadaye tutarudi kwa ajili ya kufunga, lakini ukumbuke na kukaribisha sana, mlete mwanao hapa chuo cha Rungwe Moravian VTC, mlete mwanao ajifunze ufundi magari katika chuo chetu hiki hapa. Twende, alafu baadaye tutarudi.
Kwa majina naitwa Imani Langson Mwesia, ni mwalimu fani ya magari katika chuo cha ufundi Rungwe VTC Moravian, jimbo la Kusini. Chuo chetu tunapokea wanafunzi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wanaokuja kujifunza fani ya magari. Baada ya kumaliza huwa tunawapa vifaa vya kuanzia maisha. Chuo chetu kinapenda kuwakaribisha watu wote, kuwaleta watoto ili wajifunze ufundi wa magari. Karibu sana Rungwe Moravian VTC, karibu sana kwenye fani yetu ya magari.
Nikushukuru kwa kuendelea kutizama yale ambayo yanajiri ndani ya chuo chetu cha Rungwe Moravian VTC. Kama nilivyokujuza hapo awali na kama ambavyo mmekwenda kumsikiliza mkuu wa chuo hiki cha Rungwe Moravian VTC, namzungumzia John Gwanto Mandoloma akielezea kuhusiana fani mbalimbali ambazo zinapatikana katika chuo hiki. Na hapa tulipo sasa tupo katika darasa ambalo linahusiana na masuala ya umeme. Tutakwenda kumsikiliza mwalimu kile ambacho atakwenda kutujuza kuhusiana na darasa lake hili ambalo linahusiana na masuala ya fani ya umeme. Tafadhali mlete mwanao hapa katika chuo cha Rungwe Moravian VTC, lakini pia usiache kuendelea kufuatilia kwa sababu bado safari ya kwenda kuona zile fani ambazo zinapatikana hapa ndani ya chuo cha Rungwe Moravian VTC inaendelea.
Hello, habari? Mimi naitwa Mwalimu Zaria Mohamed Kanyao. Mimi ni mwalimu wa umeme katika chuo cha ufundi Rungwe VTC. Katika chuo chetu cha ufundi tunatoa fani mbalimbali ikiwemo fani yetu ya umeme. Mwanafunzi akifika katika chuo cha ufundi Rungwe huwa anakuja akiwa hana chochote, lakini baada ya kuja chuoni anatoka na chochote, na baada ya kutoka hatatoka akiwa mtupu. Kama unavyoona katika darasa langu la umeme, kuna wanafunzi wangu wanaendelea na kipindi cha kutengeneza wiring ya umeme, lakini baada ya kumaliza mwaka wa pili mwanafunzi ataondoka na vifaa mbalimbali kulingana na fani yake, ikiwemo kama atakuwa ni fani ya umeme atatoka na vifaa vyote vinavyohusiana na umeme, halikadhalika na fani zingine atatoka na vifaa vyote vya fani yake. Tunajivunia katika chuo chetu cha ufundi Rungwe, mwanafunzi anapokuwa anatoka katika chuo chetu cha ufundi Rungwe huwa anaenda kujiajiri au kuajiriwa na kampuni au shirika mbalimbali zikiwemo TANESCO au viwandani. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akawa anajitegemea katika kujipatia kipato chake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo basi tunaomba wazazi na walezi kuwaleta watoto wenu au ndugu zenu mnaowalea huko majumbani waweze kuja kujifunza au kuchukua fani yoyote katika chuo cha ufundi Rungwe VTC ikiwemo umeme kama mnavyoona, na mtapata faida kubwa sana kutokana na hao wanenu mtakao kuwa mmewaleta katika chuo chetu cha ufundi Rungwe.
Fani ya kompyuta ni moja kati ya fani ambazo zinapatikana hapa ndani ya chuo cha Rungwe Moravian VTC, na hii ni kwa sababu ya ukweli mmoja tu kwamba ulimwengu kwa sasa upo ndani ya kompyuta. Na hapa nimejuzwa mambo mengi na mwalimu ambaye anafundisha fani hii kwamba kuna kozi ndefu lakini pia kuna kozi fupi. Lakini zaidi na zaidi tuende moja kwa moja tukamsikilize mwalimu wa fani ya kompyuta akaweze kutujuza kile ambacho kinapatikana katika fani hii ya kompyuta ndani ya chuo cha Rungwe Moravian VTC. Karibu sana ndani ya Rungwe Moravian VTC, karibu sana katika fani hii ya kompyuta.
Kwa majina naitwa Kasim Seif Mumba, ni mwalimu kutoka Chuo cha Ufundi Rungwe.
Katika somo la kompyuta au ICT, kwa jina lingine tunaita Information Technology. Katika chuo chetu tunapokea wanafunzi wa fani mbalimbali na jinsia tofauti katika kuja kusoma fani zingine pamoja na kompyuta. Katika chuo chetu tunapokea kozi za muda mfupi pamoja na muda mrefu. Wakati tunampokea mwanafunzi anakuwa hafahamu chochote, lakini baada ya muda kumaliza mafunzo yake anakuwa na uwezo wa kuifahamu kompyuta vizuri pamoja na kuitumia. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wazazi na walezi kuwaleta watoto wenu katika chuo hiki kuja kujifunza fani mbalimbali ikiwepo na kompyuta. Karibu sana katika chuo cha ufundi Rungwe VTC kwa ajili ya kuja kujifunza na kusoma fani mbalimbali pamoja na kompyuta.
Nichukue nafasi hii sasa kukushukuru sana sana kwa wewe ambao ulikuwa unafuatilia mtiririko huu hapa. Hapa nazungumzia mtiririko ambao ulikuwa unaonyesha yale ambayo yanaendelea katika chuo hiki cha Rungwe Moravian VTC. Chuo hiki kinamilikiwa na kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini, ambapo umekwenda kufahamu kile ambacho kinapatikana hapa. Lakini kikubwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi ni zile fani ambazo zinapatikana katika chuo hiki. Tumekwenda kumsikiliza mkuu wa chuo cha Rungwe Moravian VTC John Gwanto Mwandoloma, lakini baadaye tukaenda kutembelea tembelea maeneo yale pale ya kozi ya ushonaji ama wenyewe wanaita tailoring, lakini pia tulikwenda kuangalia useremala, tukaenda tukaangalia magari, baadaye tukacheki umeme, mwishoni tumekuja kumalizia kucheki kozi ya kompyuta ambayo inapatikana katika chuo hiki. Vyote hivi vipo kwa ajili yako wewe. Kikubwa zaidi ambacho ningependa kusisitiza ni kwamba mlete mwanao katika chuo hiki cha Rungwe Moravian VTC. Unaweza ukafanya vyovyote vile inavyowezekana, lakini zaidi unaweza ukawasiliana nasi kupitia mawasiliano na namba za simu ambazo unaziona hapo mbele ya skrini yako. Asante sana, asante kwa kila jambo ambalo limekuwa likitukia wakati unaendelea kutazama video hii. Zaidi na zaidi ni kushukuru kwa kuendelea kufanya mfululizo wa utazamaji wa video ambazo zinakujia kupitia hapa Njiwa Media. Mimi naitwa Jongo, nyuma ya kamera yupo director wangu kaka mkubwa Kulwa, akihakikisha kwamba kila kitu kinakaa fresh. Kulwa, fanya kama una zoom basi, au utaki kuzoom ni zoom zoom kidogo na mimi nionekane. Yes, huyo ndo anaitwa kaka mkubwa Kulwa ambaye anaendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri. Tutakuwa na mambo mengi ya kukuletea, lakini kwa leo tuishia hapa. Asante sana, naitwa Jongo. Amani ya Bwana iwe nawe, maana kondoo wa